Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Bei ya mafuta imeshuka kwa kiwango kikubwa ambacho haijawahi kuonekana kwa zaidi ya miongo miwili, wakati wafanyabiashara wakizidi kuingiwa na wasiwasi kwamba hifadhi zao zinaelekea kufika kikomo. Dalili zinaonyesha kwamba nchi za Ulaya na Marekani ambazo zimezongwa na janga la virusi vya Corona huenda zimeshindwa kuzisaidia hisa za nchi za Asia kuongeza kiwango ama viwango vyao vya bei za hivi karibuni. Wachambuzi wanasema hatua ya makubaliano yalifikiwa mwezi huu kati ya wazalishaji wakuu wa mafuta duniani ya kupunguza uzalishaji kwa mapipa milioni 10 kwa siku imeleta matokeo machache katika mgogoro wa mafuta kutokana na kuwepo kwa hatua za nchi kufunga shughuli za kibiashara pamoja na kusimama kwa safari za ndege, hatua ambazo zimewafanya mabilioni ya watu kubakia majumbani. Na kiwango cha ukopeshaji cha Italia kimeongezeka leo hii na kuifanya nchi hiyo kurudi nyuma kuelekea viwango vilivyoshuhudiwa hivi karibuni, hali inayoonyesha wasiwasi kabla ya kufanyika mkutano wa kilele cha Umoja wa Ulaya baadaye wiki hii. Mkutano huo utazungumzia jinsi ya kutatua hali ya kushuka kwa uchumi kufuatia mgogoro wa virusi vya Corona. Shinikizo katika suala la uuzaji wa hati dhamana za serikali limeanza kuonyesha tena katika kipindi cha wiki iliyopita na kuziondoa baadhi ya faida za Benki Kuu ya Ulaya kupitia mpango wake mkubwa wa kununua hati dhama, hatua ambayo imekuja baada ya wanasiasa wa ukanda unaotumia sarafu ya euro kushindwa kukubaliana msimamo wa pamoja kuhusu usimamizi wa madeni kama njia ya kushughulikia mgogoro uliopo. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte akizungumza kwenye mahojiano na gazeti moja la Ujerumani mapema Jumatatu amerudia mwito wake wa kuitaka Umoja wa Ulaya kutoa hati dhamana ya pamoja kwa nchi zote zinazotumia sarafu ya euro ili kuonyesha mshikamano katika kukabiliana na janga la Corona ambalo linaweza kuchochea mporomoko mkubwa wa kiuchumi ambao haujawahi kuonekana kwa miaka. Na India imerekodi ongezeko kubwa la kesi za maambukizi ya virusi vya Corona kwa siku moja ya Jumatatu, wakati serikali ikianza kuchukua hatua ya kulegeza vizuizi vilivyowekwa kuzuia kuenea kwa maambukizi. Vizuizi hivyo vinalengwa kuruhusu shughuli za utengenezaji bidhaa za kilimo na kilimo kuanza kazi. Katika kipindi cha masaa 24, India imerekodi kesi 1553 za maambukizi na kuifanya idadi kubwa ya walioambukizwa virusi vya Corona nchini humo kufikia watu 17,000. Takriban watu 543 wamekwisha kufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini humo, na wataalamu wa magonjwa ya mlipuko wametabiri kwamba kilele cha maambukizi nchini India kitafikiwa mwezi Juni.
Subscribe Mwananchi Digital.